Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Asalu llaha kama jamaana fi hadha alkhairi an yajmaana fi jannati firdausa wa riyadiha. Watukufu Waislam, kwa hakika bunya lislamu ala khamsin, Uislamu tunaoishi ndani yake na ambao tumekuwa biizzati llahi wa qudratihi, huu umejengeka ndani ya nguzo tano, na kwamba Muislamu hatakuwa Muislamu bila ya nguzo tano hizi. Kwanza, nutqi shahadataini, hatutamtambua Muislamu kama hakutamka shahada mbili, kwamba yeye atamke shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, fahuwa muslimun bilyaqin, huyo atakuwa ni Muislamu kwa sababu katamka shahada mbili. Lakini kadhalika Mtume anasema baada ashahadataini iqamu sala, lazima asali Muislamu. Muislamu na kusali ni kitendo cha wajibu, kwamba man taraka sala faqad hadama din, mtu akiacha sala ameivunja dini. Lakini suala lingine la tatu, itau zaka, ni kutoa zaka, kwamba zaka lazima mtu atoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu kakuruzukuni lazima mkitoe katika sabilillah, na hicho mtakwenda kukikuta mbele ya Allah, huku Allah akisema huwa khairan wa a'dhama ajra, ni bora na kimeongezwa ujira. Lakini jambo lingine asaumu, ni kufunga. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba Allah katufaradhishia ibada ya saumu kama waliopita walipofaradhishiwa ibada hii ili malengo tupate kuwa wacha Mungu. Lakini suala lingine la tano nalo ni alhaju fi baiti llahi lharam liman istataa ilayhi sabila, ni kufanya ibada ya hija kwa yule mtu ambaye atakuwa na uwezo kuielekea Baitullahi lharam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waadhim fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin, waite watu katika ibada hii ya hija, watakujia watu katika kila aina ya namna atakokujia. Wengine yatina min kulli fajjin amiq, wengine watatoka mbali mno, wengine watakuja kwa miguu, wengine watakuja kwa juu ya ndege, wengine watakuja wanapitia majini. Kila mmoja atakapotokea, lakini watamuelekea yule aliyewaita kwa ajili ya lengo la kutimiza ibada yao katika nguzo zao tano za Uislamu. Mwenye kuzidumisha nguzo hizi tano za Uislamu, wallahi kahakikisha huyu Uislamu wake umekuwa ni wenye kuzungukwa na ibada katika kila pande ambayo itamhusu Muislamu. Lakini kadhalika ibada hizi za hija ndizo ibada ambazo hapa tunataka tuzizungumze katika kikao chetu cha kheri hiki, ili kwa lengo la kuweza kuwaambia waliokuwa wameghafilika ya kwamba hakuna kitu kitakachotimiza Uislamu wake mtu ikiwa uwezo anao bila ya kuitimiza, kama kuitimiza ibada hii ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil'alamin, kwamba nyumba ya mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kaiweka katika ulimwengu huu kwa ajili ya watu, basi ni ile nyumba iliyokuwepo kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakkata mubaraka, ni nyumba ambayo ina baraka, ni nyumba ambayo imepewa kheri nyingi iliyokuwepo Makka. Na Makka wakati wa asli ilikuwa ikijulikana kama jina la Bakka. Kwa hiyo Allah anasema wahudan lilalamina, na nyumba hii ni uongofu kwa viumbe wote wanaokwenda pale, basi mwanadamu amepata uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fihi ayatun bayinatun, pale pana alama mbalimbali, kuna miujiza mbalimbali ambayo inapatikana kwenye ardhi ile. Ukifika pale utakutana na alama zenye kushuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya ibada ile kuwa ni asli. Utakuta kuna sehemu ni sa'i. Katika sehemu ya sa'i pale utakumbuka Bibi Hajar kipindi kile anahangaika alivyokuwa anamtafutia mtoto wake Ismail maji, anazunguka kulia na kushoto, yani miraran wa tikrara, anaenda Safa na Marwa, Safa na Marwa, anatafuta lukmata aisha min at-ta'am au lukmata aisha min al-ma, ili apate kumnywesha mtoto wake. Ukifika pale kuna ibada kubwa, na ndio maana kuna sehemu sita ambazo tutakuja kuzitaja. Hizi dua ni makbuli kwa mwenye kufanya ibada ya hija na umra, basi lazima amuombe Mwenyezi Mungu katika sehemu hizo sita. Tutazitaja moja kwa moja bitartib katika darasa letu lengine. Lakini kuna sehemu ya mataf, sehemu ya kuzunguka Kaaba.
Tunaambiwa kwenye ardhi imejaaliwa Kaaba ndio sehemu yetu ya matafu kuzunguka, lakini mbinguni pia kuna nyumba ya Allah, nayo pia kuna malaika wanafanya ibada kuzunguka Baitullahi al-Ma'mur. Mtume anasema inna Allaha lahu baitan fi samai kama ja'ala li nafsihi baitan fil ardi wa inna hadha baitullahi fi samaa yadkhuluna fihi kulla yawmin 70,000 malakin wa idha dakhalu lam yakhruju. Nyumba hiyo ya Allah huko mbinguni, Baitul Ma'mur, wanaingia kila siku malaika 70,000 na wakiingia hawatoki tena. Lakini ardhini Mwenyezi Mungu kaiweka nyumba yake Kaaba. Kwa hiyo Kaaba tukufu ndipo mahala ambapo kitovu cha ibada zinapokwenda kufanywa pale, na ibada hija imekuwa ni ummul ibada. Ibada zote ambazo unazitambua basi zimekusanyika ndani ya ibada hii ya hija, na ndio maana kuna fadhail nyingi sana. Mtume anasema tabi'u baina alhajj wal umra, yeyote yule mwenye kufuatanisha hija na umra, anasema wallahi mtu huyu yakfiani min adh-dhunubi, anafutiwa dhambi zake zote, kama yakfi alkiru khabath alhadid, yani kama vile kile chuma kinavofua au kinavochuma, kinavotoa, kinavong'oa zile kutu zilizokuwa zimeota kwenye chuma. Yani kuna chuma fulani kiko kwa ajili au msasa huko kwa ajili ya kusugua kutu kutu zilizoota kwenye chuma. Sasa namna inavyoondoka zile kurutu au kutu rust zilizokuwepo kwenye chuma, basi ndivyo namna dhambi zinavyofutika katika moyo wa mwanadamu, mpaka mwanadamu anakuwa kayaumi waladatu ummu, hana dhambi hata moja, kama siku aliyozaliwa kutoka kwa mama yake mzazi. Endelea kufuatilia habari hii, lakini pia na kualika katika taasisi yetu ya Tauhid Development Network. Hii ipo kwa ajili ya kuweza kusimamia ibada zako kutokamana na uwezo ule Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Unaweza kuungana nasi kutokamana na uwezo Allah alokupa, ikiwa utaweza kutoa kidogo kidogo kile kitakachokufanya kufika katika maeneo matukufu, au ukaleta kwa ujumla wake kwa kutaka ibada ya umra au hija. Yote yamewepesishwa, inakuhitaji wewe tu Muislamu na njia zako kuzitumia ili kuweza kuzifikia kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.